Tunakwenda kutazama Zilizobamba. Bila shaka shemeji yangu wa kudumu huyu Ali Mufti yupo studioni kwa sasa na anatupitisha na kutuambia huko mkondoni kipi ambacho kimeandikwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ali Bakari Mufti, habari za Mbuzini bwana?
Alhamdulillah, vizuri kabisa.
Uko sawa sawa eh?
Nipo vizuri kabisa.
Wajina wangu vipi nyumbani huko?
Alhamdulillah, naendelea vyema kabisa na anakusalimia. Naye ni miongoni mwa wafuasi wazuri sana wa kipindi cha Viwanjani.
Kweli eh?
Japo yupo katika hatua za ukuaji, lakini nafikiri ni miongoni mwa kipindi ambacho atakuwa nacho.
Ni Lamine Yamal.
Jana uliwaona wale banati wawili pale?
Yes, niliwaona bwana na
Basi mwambie wajina kuna banati wawili wamezaliwa siku moja wakipishana dakika tu.
basi vizuri. Ya basi vizuri, hizo zimefika Sheikh wangu, zimefika kabisa.
Karibu sana, tuambie mtandaoni kuna nini?
Asante sana, nimefurahi kuungana tena na Michael Johnson Nguli kwa wiki kadhaa alipotea na hapa ni mtakuja, kwa hivyo lakini siku ya pili kuungana na Ramadhani Mbwaduke nilifurahi wakati kipindi kinaanza anza, alisema neno ya kwamba huwezi ukaweka mbolea kwenye mwamba,
No. Yeah. Mwamba.
Kwenye mwamba.
alafu Rashid Hamisi akaongeza kwenye lami.
Na wewe nikutafakarisha sana ile.
Sana sana nilicheka peke yangu kiukweli. Kwa hivyo ni furaha kiukweli. Kipindi hichi ni miongoni mwa vipindi ambavyo bila shaka mtu kama anakikosa basi anakosa vitu vingi kwa kweli.
Anajutia. Ukawa unatafakari kwenye mwamba unawekaje una
Anajutia kwenye mwamba. Alafu Rashid hata bila kutulia kaongeza kwenye lami. Yes, tuende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni tuone na kwenyewe huko kuna nini. Unajua sasa yes, mambo ya lakini bila shaka
mambo hajakaa sawa sawa nini? Atuendelee kupiga story usiwaze.
zinakuja tu bila shaka yoyote.
Vinakuja.
Mambo yes, hii hapa taarifa ni muhimu kabisa kwa Watanzania. Lakini sio tu Watanzania, hata wageni kutoka nje.
Ndio.
Hii hapa, tazama mechi zote uwanjani kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu. Hiyo ni michuano ya CHAN.
Bwana.
Bwana, 1000 tu kwa buku tu. Bila shaka yeyote ya kwamba wakazi wale wa Temeke, Chang'ombe, si wapi na hata wa nje, yes, Mwanza, itakuwa ni rahisi sana.
Mbeya, Mwanza, Morogoro.
Wewe kazi yako ni kutafuta tu nauli ya kuja hapa Dar es Salaam, lakini mengine ya kuhusu kuingia uwanjani ni shilingi 1000 tu. Ni rahisi sana.
Sana.
Buku.
Na kwa wenzetu yes, buku tu.
Maana unajua hata ukiwa na 800 hapo unaweza kukufikiria ukaingia.
Kwenye mfumo.
Na nikwambie tu Mbwaduke, mimi nafikiri nyakati hizi ambazo hii CHAN baada ya kuondolewa kule mwezi wa 4 kuletwa mwezi wa 8 huu, inawezekana ni neema kwa sababu maeneo mengi ya nchi yetu ya Tanzania ni nyakati za mavuno hizi.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
Yani yes, Mangula sasa hivi ndo wanamalizia kuvuna mpunga.
Kule Mangula vipi?
Na wanakusalimia sana.
Kisawasawa.
Waambie salamu zimefika.
Yes, salamu bila zimefika.
Waambie kuna kitu kinaitwa pepeta.
Pepe
Natakiwa nizipate hizo.
Kutoka kisawasawa.
bana. Kisawa sawa. Sawa. Yes, na mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi ni Tanzania dhidi ya Burkina Faso, itachezwa majira ya saa 2 kamili usiku, na uhondo huu utapatikana kupitia Azam Sports 1 HD, lakini pia hata Azam Max itapatikana uhondo huu popote ulipo.
Yaani maana yake popote pale ulipo.
Hata hiyo lami na mambo ya mimi niliyapata kupitia Azam Max nikiwa barabarani ninakuja. Yes.
Okay.
Haya, tutoke hapo tuende katika posti nyingine tuone nako kuna habari gani. Huyu hapa meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports, ndugu yetu kabisa huyo Ahmed Ali.
Wa Simba.
Yeye amejaribu kuichambua ile hotuba ya takriban dakika 6 ile, akasema kwenye hotuba ya Rais Mo Dewji amenifurahisha pale aliposema kipaumbele yes chetu kikubwa ni usajili makini na kuleta wachezaji bora.
Yeah.
Akaongeza kwa kusema kuwa ametenga fedha ya kutosha, zingatia neno kutosha, kwa ajili ya usajili bora msimu huu. Wana Simba tuwe watulivu, tuwape nafasi viongozi wetu watufanyie usajili bora na makini, heshima yetu irudi mjini. Lakini akaja Edok Mwembe akasema huyo ngamia si ndo Yanga
Walimchinja.
walimla.
Hapo alikuwa bado hajapigwa supu hapo.
Alikuwa bado hajapigwa supu. Lakini hayo ni maneno ya meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ali akijaribu kuidadavua ile hotuba ya Mo Dewji. Tutoke hapo tuende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani haraka haraka. Yes, tumepita kwa ndugu yetu Kachero huyo Abissay Stephen.
Abissay Stephen Jr.
Yeye ametoa taarifa kwenye gazeti la The Citizen ambalo ni gazeti dada tunaweza kusema hivyo la Mwananchi, si ndio?
Yeah.
Kwamba tetesi za usajili, kwamba anasema limeandika kuwa Yanga Ipo kwenye hatua za mwisho kumpata Mfaransa Julien Chevalier mwenye umri wa miaka 45 kuwa kocha wao mpya kuelekea msimu wa 2025-26. Julien anamaliza mkataba wake na ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Mimosas.
Lakini kuna kitu hapa aliandika, Julien anasifika kwa kuishi vizuri na wachezaji, yani football intelligence ama tactics, na kuwapa nafasi wachezaji vijana. Afu akawapa watu fursa ya kuchamba. Mwingine anasema unataka watu wasilete timu. Lakini hizi ni tetesi na ndio maana tumekuja nazo, ni nyakati za tetesi hizi. Tusije tukaulizana baadaye mbona hajaja. Sawa Tumalizie.
Sawa sawa. Wakati wa penyenye.
Hizi penye. Alafu habari za mitandaoni ni nini?
Mkondoni, huku tuko mkondoni sasa hivi.
Hiyo tukuache wewe utamke vizuri sana.
Wewe na yule Abu Yusuf mnaogopa sana.
Hata Michael anaogopa.
Michael hawezi kuogopa kusema mkondoni.
Hata
Hawezi kuogopa.
haogopi hata kidogo. Sawa, twende moja kwa moja, tumeenda katika ukurasa wa ESPN. Wenyewe wanasema kwamba hii ni posti ya Barcelona, waliweka katika ukurasa wao rasmi wa Barcelona ya kwamba timu yako pendwa imerejea mzigoni, tunaweza kusema hivyo kwa lugha nyepesi hii hapa.
Ndio.
Na ESPN wakaona kwao ni story. Kwa nini ni story kwao? Kuna mtu hapa amelike Marcus Rashford amelike hiyo posti.
Rashford.
Kwa wao wakaona wao hii ni kitendo cha kulike hii au kuna namna, lakini kuna watu wakasema jamani, kweli kuna mtu mmoja aliuliza kwamba nyinyi ESPN mmekosa story kweli mpaka hii ikawa ndo story.
Ndio tatizo.
Aona hiyo ESP hiyo comment ya kwanza hiyo.
Hapa anasema are you okay? ESPN are you okay? Mko sawa?
Rashford anapambana ajiunge Barcelona.
Yeah.
Lakini basi yuko pale, yuko kwa mkopo.
Na kule Aston Villa yupo kwa mkopo kule. Yupo kwa mkopo.
Na alikuwa anapambana aende Barcelona kwa sababu anaonekana hana nafasi tena upande wa.
Sawa, Michael, tumalizie hiyo ya mwisho Ali.
Tumalizie za mwisho mwisho. Hii ni Luka Modric au La Liga wanajaribu kukumbuka matukio ya Luka Modric akiwa pale Real Madrid ambako amedumu tangu mwaka 2010 na kumi na ngapi hivi?
Maanake amedumu miaka 13.
Yes, mwaka 2012 pale alitoa. Tumalizia mwisho kabisa haraka haraka tukiachana na muda. Ya mwisho kabisa hii hapa kwa hisani ya mtozi Rukaya Mbugita, kidogo unaweza katazama.
Hii nimeipenda sana hii. Hiyo tracksuit afu bwanga. Hiyo ndio inatumalizia kipindi hiyo.
Ndio tunamaliza hapa, ndio tunamaliza.
Alafu kumbe alikuwa nahodha huyo.
Naomba.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri uwanjani eh?
Yuko vizuri. Unaona, sio?
Huyu kapteni we. Bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe.
Simba Yanga kipindi cha usajili.
Kanikumbusha Azizi.
Kipindi cha usajili.
Simba Queens Yanga.
Huyu Simba Queens anazima vizuri. Harusi hiyo.
Singeleta hii kiukweli.
Wewe
Rukaya binti wa Mbugita.
wewe watata sana wote.
Kwa hiyo
Sasa bwana Shimaji, tabasamu limekuwa kubwa. Umevutiwa na matukio ama umevutiwa na mwenyewe?
Nimevutiwa na vitu vyote kaka.
Okay, sawa.
Sio mnafiki.
Mashuti.
Michael, unasemaje?
bana, kocha wa Yanga anapenda vijana eh?
Zile ni tetesi za
Ni kocha wa vijana.
Okay, sawa.
ameandika
Nimeuliza tu jamani, kwa sawa eh.
Sio kocha wa Yanga, ni kocha mtarajiwa wa Yanga. Mbwaduke, unasemaje?
anahusishwa.
Mimi nimeuliza.
Kwenye hii chenga na shuti nimevipenda zaidi. Au unasema
Mimi nimevutiwa na vyote kaka. Mimi nisiwe mnafiki.
Ndio.
Nimevutiwa na vyote.
Yeah, good.
Ali, utatufungia kipindi au nifunge?
Nikuruhusu tu bwana Shemeji.
Bwana, yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, tulianza na Rashid Khamis the Heavyweight Pandit kama mchambuzi wa zamu hii leo akiwa na Ramadhani Mbwaduke, na baadaye tumeungana na Ali Mufti kutuletea taarifa za Zilizobamba mtandaoni, lakini pia nyama nyingi. Michael Johnson Nguli alikuwa hapa na wageni wote ambao wamefanikisha, lakini bila kuwasahau watozi wa siku ya leo Rukaya binti Wambugita, Muhammad Mohamed, Gift Alex Macha na wengine wote wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo. Mimi ni mtangazaji kinara, naitwa Hassan Ahmed. Hadi wakati mwingine.